Yes, yo, leo kwenye Batani ninapiga story na Rosie Tegano Kazungu from Mwanza, si ndio?
Yeah.
Mimi naitwa kaka mkubwa Jaba Kiongozi, ni Edson Maziwa, Edi Dagi, Edi Cheriani, Edi kila kitu. Crown TV ndo sehemu pekee ambayo tunapiga hizi story nyingi kuhusiana na Rosie Tegano leo kwenye Batani. Mambo?
Poa, mzima.
Uko poa?
Salama.
Sasa najiuliza, kuna watu wanajiita matwiga, na wewe kwa urefu wako pia, kwa sababu wanavyosema urefu figa fulani hivi ambao pia wewe uko na. Je, wewe ni twiga au ni mnyama gani?
Mimi ni kangaro.
Wewe ni kangaro.
Yeah.
Noma sana. Wanaojiita matwiga una agree kabisa ni matwiga pia.
Ni matwiga kweli kweli.
Okay.
Yeah.
Ili mtu ajiite twiga kwa vigezo vyako wewe jinsi unavyoona, anatakiwa aweje?
Apande hewani afu avutie.
Okay.
Na asiwe mwembamba sana. Ya mafrani hivi.
Okay. Noma sana. Ni mtu wa Mwanza?
Yeah, mimi mtu wa Mwanza.
Okay. Moja kati ya stori zako nzuri, siku ya wanawake duniani uliposti miaka 10 before na after ya mtoto wako. Wewe ni mama. Hebu tupe story ilikuwaje? Kwa sababu ninavyokuona hivi sio mkubwa. Nikicalculate kama ukupata mimba ukiwa na miaka 10 na hivi, nadhani ni huko kwenye 10 na. Ilikuwaje tukampata mtoto wetu vile ambavyo tumempata?
Sijui nianzie wapi.
Anzia, ulikutana vipi na baba mtoto? Akakwambia maneno gani mazuri hadi ukasema bwana sikiliza na kuzalia?
Nilikuwa maneno mazuri tusiweke. Yeah. Nilikutana naye kwenye daladala.
Baba mtoto.
Yes, kipindi hicho ninasoma chuo UDSM.
Okay. Okay.
Nachukua certificate ya sheria.
Du. Du.
Nilikutana naye kwenye daladala zinazoenda Kigamboni.
Okay. Du.
Mimi nilikuwa naenda kwenye mishe zangu.
Ambapo ulikuwa unatoka Kigamboni?
No, na mimi nilikuwa naenda Kigamboni. Na yeye alikuwa anaenda Kigamboni. Alikuwa anaenda kwa mpenzi wake Kigamboni.
Okay.
Mimi nilikuwa naenda kwa rafiki yangu, obvious.
Ambao Kigamboni pia.
Yes. So from there tukawa marafiki. Hatukuwa kiivo bestie bestie, no, lakini tulikuwa tu marafiki washikaji fulani.
Kwa hiyo pale kwenye gari mlibadilishana namba, mkajuana pale,
Yes. Yes, yeye ndo alianza kwanza kuniongelesha.
mlika siti moja.
Yes.
Okay.
So from there tulikuwa tunaongea. Hadi mambo ya mtu wake ananielezea. Ikatokea ameachana na mtu wake. Katika kubembelezana.
Na wakati anachana na mtu wake, wewe hakuwa mpenzi wako wala hamkuwa na mazoea yoyote.
Hata nilikuwa simtazami hivyo. Labda kama yeye alikuwa ananitazama bila mimi kujua.
Okay.
Yes. So baada ya kuachana na mpenzi wake, katika kuongea ongea siku ya kwanza, siku ya pili, muda kidogo ulienda. Siku tukatoka, tukawa tulivyokuwa tumetoka. Katika kurudi akaniambia tupite nyumbani, na hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kwenda nyumbani kwake. Nilivyoenda, sijajua nini kilitokea. Kusemezana kweli siwezi kusema nilipata hisia. Hata kwa age niliyokuwa nayo kiukweli.
Ilikuwa ni ngumu.
Hata sijui hata nisemeje, ni adolescence nashindwa kuiweka, au ni teenager nashindwa kuweka, utoto nashindwa kuweka. So pale ikatokea ilivyotokea.
Wow.
Nikarudi hostel. Was I hostel? I think niliondokaga hostel. Nikaa ninakaa, hiyo ni 2015.
Hiyo 2000 na ngapi ilikuwa? Okay.
2015 mwanzoni. Yeah. So nikarudi hostel, nikaja tena kukutana naye baada ya muda kidogo kwenda, although tulikuwa tunaongea. Lakini wakati nimekutana naye mimi nilikuwa nina dalili zote za ujauzito. Ingawa nilikuwa sijapima.
Na hapo ulikuwa hujajishtukia.
Nilikuwa ndo nashtuka sasa. Alafu I think nilikuwa nimepitisha na mwezi. Nikamwambia, although nilikuwa sijapima, nikamwambia mimi sio mzoefu sana lakini I think nina ujauzito. Kijana akaniambia tutaongea, haina shida. Hiyo haina shida kabisa. Remind you, hapo tayari alikuwa ashaniona kwenye engo nyingine kabisa. Engo ya yeah. Kwa hiyo hata tulivyoenda tena kukutana mara ya pili ilikuwa tunaenda kulala.
Ujauzito.
Kwa hiyo kutokana na kwamba alikuwa na mchecheto, sio rahisi kusema kwamba sasa hapa mambo yashaingiliana. Yeye alikuwa anasema tutaongea. Tukafanya tulivyofanya. Baada ya pale nilivyoondoka pale nikarudi nilipokuwa nakaa.
Na mkuongea na kulala kote siku hiyo, na mkuongea kuhusiana na ujauzito.
Hiyo swala la alisema tu tutaongea. Nilivyorudi kesho yake nikapima nina ujauzito.
Du.
Nilivyomaliza kupanic mwenyewe chooni, nikampigia simu, akapokea, nikamwambia kama nilivyokueleza ndo iko hivyo.
Mm.
1 2 3.
Mm.
Akaniambia sawa tutaongea.
Mm.
Edi, kuanzia hiyo siku sawa tutaongea mpaka mtoto akaja kufikisha miaka 5.
Mm. Du.
Nilikuwa nasubiria tuje tuongee.
Na kipindi chote unalea mimba mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 ulikuwa unampigia simu?
Nilipiga simu sana na yule kaka hakupata hata the audacity ya kusema labda hata ani block au labda hata abadilishe namba.
Mm. Mm.
Wala namba ni hiyo hiyo na inaita.
Na kupokea, alikuwa apokei.
Apokei.
Maskini.
Yuko vizuri kabisa, apokei.
Du. So
Kwa ndo nikakaa na ujauzito.
ulikaa na ujauzito. Tupe experience ya mwezi wa kwanza mpaka unaenda kujifungua. Maisha yalikuwaje?
Edi,
Rosie.
mimi niliondoka hostel. Nilikuwa nina mdada fulani hivi, huyo dada maskini.
Mm.
Nimemiss ghafla. Huyo dada alinitoa hostel, tukawa tunaenda tukaenda kukaa kwa mamake mdogo.
Du.
Mamake mdogo alikuwa ni askari msituni, wale wanaitwa kina nani wale?
Mm. Ni wanaita Tanapa.
Yes.
Mm.
Sasa alikuwa anarudi weekends peke yake au saa nyingine hata arudi kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi ndo tukawa kama ndo wenye familia pale, mimi na yeye.
Mm. Mm.
Chuo tunaenda tunarudi, chuo tunaenda tunarudi. Ndo mambo yote yalipotokea yalitokea nikiwa pale.
Mm.
Sasa nilipopata ujauzito, yule ndugu yangu, yule rafiki yangu ana ndugu yake.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu yake akawa amekuja pale.
Mm.
Hakunipenda.
Mm.
Hakunipenda yule dada kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nilipopata ujauzito na chuo nikawa siendi.
Mm.
Alikuwa anaitwa Zufo dada, akaniambia hivi, relax, me I will take care of you. Ndo alivyoniambia.
Mm. Mm.
Mlolongo ukaja, yule dada akawa anaongea maneno mabaya kwa mamake na huyu rafiki yangu kwamba kaleta rafiki hapo nyumbani, ana ujauzito, ninatafutwa na mapolisi, yani mambo tena akawa mengi.
Mm. Mm. Mm.
Na yule dada sasa akawa ananikingia kifua kwa mama yake. Nikajikuta kumbe nagombanisha kati ya mama na mtoto.
Mtoto. Mm.
Mamake mpaka ananiambia usipomtoa huyo binti hapo, mimi tena sio mama yako.
Maskini.
Yule binti akawa anaenda chuo ila mimi nikawa siendi chuo kwa sababu ule ujauzito ulikuwa unanipeleka vibaya.
Mm. Mm.
Ni bora utapike ukiwa na ujauzito kuliko usitapike.
Mm.
Yaani mimi vitu vilikuwa vinakaa hapa tu muda wote.
Mm.
Kuamka saa 5
Mm.
nikiachwa na yule binti akipika chakula nipi
Na ujauzito wote.
na ujauzito wote.
Mm.
Yaani hapo nitasubiria ndugu yangu mpaka arudi usiku.
Ndio utapata chakula.
Hapo nitakuwa nimetoka nimeenda kwa mangi, kuna yale mandazi ya Bakhresa na soda na kunywa.
Mm, najua. Mm.
Nakaa nje kwanza, sikae ndani kwa sababu ananikosesha amani.
Mm.
Sasa baba akinipigia simu nashindwa kupokea.
Nyumbani sasa.
Yes.
Mm.
Kwa sababu akili zangu zilikuwa zinaniambia nikipokea atajua nina ujauzito.
Maskini.
And remind you, kichwani nina historia ya kwamba baba yangu alishaga mpeleka dada yake sungusungu, alipata ujauzito na hapo alikuwa amemaliza form 4.
Mm. Mm. Du.
Akachapwa viboko na ndani akaingia.
Mm.
Alikaa sijui siku 4 kama sio siku 5.
Akampeleka mpaka polisi.
Yes. Baba yangu huyo ni dada yake.
Mm. Mm.
Nikawaza huyu ni dada yake, mimi mtoto.
Itakuwaje?
Alivyoona sipokei simu akaenda chuo. Chuo akapata habari kamili, Rose hatujamuona kana miezi sasa.
Maskini.
Rafiki yake ni nani? Rafiki yangu naye alikuwa ameenda chuo akabanwa.
Mm.
Kwanza naye sijui ni mtoto, alimpa shiti yule mzee.
Mm.
Yaani rafiki yangu akampa shiti mzee wangu, akaharibu zoezi zima.
Maskini. Yaani kazidi kuharibu yani.
Yeye ndo akaharibu kwa sababu alikuwa anataka kama kumshikilia.
Mm. Mm.
Sasa na yeye sijui ile kujitetea kujitoa pale, ikabidi akaongea vya kuongea alivyoongea.
Mm. Mm.
Message tu ikaingizana, akaniambia mzee nikikushika. Akarudia tena, yani nikikushika.
Ah, bwana mkimbiza mtoto. Noma sana.
Baada ya kusikia nikikushika, kabadilisha namba ya simu.
Mm. Maskini.
Sasa pale tena ule mji ukawa tayari ushakuwa mchungu.
Mchongo ya sure.
Sasa unajua wema bwana, ukitenda wema unaweza kuja ukakufaa baadaye.
Mm, sure.
Mwanza kuna mdada fulani hivi alikuwa mjamzito, alikuwa ni jirani wa pale nyumbani kwa bibi.
Mm.
Na maana bibi yangu alikuwa na nyumba nyingine.
Mm. Mm.
Kwenye hiyo nyumba nyingine wale wapangaji wa pale kuna binti alikuja alikuwa na mjamzito.
Mm. Mm.
Sasa yule binti tulikuwa tumeelewana vizuri.
Mm.
Sasa katika maisha ya kuendelea hivi mimi niko huku, yule binti alienda Arusha.
Mm.
Lakini sio Arusha pase, alikuwa Babati Manyara.
Mm.
Nikakumbuka nilikuwa na namba yake nikampigia, nikamueleza kuna 1 2 3 sitakiwi hapa.
Mm.
Akaniambia haina shida kabisa, fanya uje. Lakini fanya uje kwa nauli yako, yeye mwenyewe anajitafuta.
Maskini. Mm.
Nilikuwa na simu ikabidi niiuze. Baada ya kuuza simu nikamwambia nimepata nauli.
Mm.
Akaniambia kuna ndugu yangu atakupokea alafu wewe kesho ndo utakuja, au utakaa siku mbili alafu utakuja.
Mm. Mm.
Nikajua ndugu yake wa kike, kumbe wa kiume bwana.
Eh.
Nikajitoa pale nilipojitoa. Nikawasiliana na yule mtu wa kiume. Nikajua labda kuna mwingine.
Ah. Kwamba huyu ananipokea tu atanipeleka kwa ndugu yake mwenyewe sasa wa kike.
Yes. Kipindi hicho hata da sijui.
Mm.
Akanipeleka Sinza, lakini hiyo Sinza nilikuwa naona kama amenipeleka sijui Madongo kuinama.
Ukaona ni mbali.
Afu kuna kona.
Mm.
Akanichukua yule kaka, wewe ndo Rose? Nikamwambia mimi ndo Rose. Kumbe yule kaka bwana katambulisha nyumbani kwake kwamba analeta mpenzi ndo mimi. Alafu yule kaka ajui kwamba na ujauzito.
Maskini.
Unajua mimi sina tumbo, hata sasa hivi ndo nina tumbo.
Ah.
Kipindi hicho hata mimba yangu ya miezi 5 huwezi jua kama nina mimba, unaweza kusema ni tumbo la binti.
Flat tu yani. Mm.
Yule kaka katambulishwa ni mpenzi wangu bwana. Mimi sijui.
Eh.
Siku ya kwanza nimefika nikalala na dada yake. Dada yake alikuwa na mtoto.
Ah. Mm.
Siku ya pili nikalala, siku ya tatu nikaambiwa nenda nyumba nyingine, kuwepo nyumba kama tatu kwenye compound.
Mm.
Nenda nyumba nyingine ile pale. Ile nyumba niliyoenda yule dada kumbe alikuwa mume wake alikuwa anakuja pale. Ile nyumba nilivyoingia nikajua labda nalala peke yangu mle ndani.
Mm.
Nikaingia mpaka chumbani. Na kile chumba kilikuwa kimekaa kama store lakini kuna kitanda. Ah. Sasa akaingizana kaka yake, achana na huyo kaka ambaye alinipokea, kaka yake mwingine.
Mm.
Akaingia chumbani, akatoka yani kuna sebule kuna chumba.
Mm.
Akatoka sebuleni kaingia chumbani. Kaingia chumbani, akajifanya kama yuko busy. Kumbe wao wote wanaelewa kinachoendelea. Kasoro tu yule kaka alonileta.
Mm.
Kaingia chumbani akatoka, kaenda kuoga akarudi. Akaingia mwisho, kafunga mlango. Kanisogelea, kaanza kunishikashika. Nikasielewi, nikamwambia vipi, kuliko nini kinaendelea? Akaniambia kwani nini ambacho huelewi?
Du.
Mimi tangia nimekuona nimekuelewa. Na mimi naamini kabisa utoke na mdogo wangu, ingawa anasema unatoka naye. Jinsi ni marafiki tu.
Mm.
Nikamwambia siwezi kufanya unachotaka.
Mm.
Akaniambia siwezi kumwambia mtu yoyote, nitakupa hela.
Maskini.
Nikamwambia siwezi, naomba unisaidie. Yule kaka akaanza kutumia nguvu. Yaani navutwa mguu, ananivuta mkono, nikaanza kulia.
Kwa nguvu.
Ananikaba mpaka mdomo nisitoe sauti. Namsukuma nikamwambia jamani, mimi nina ukimwi. Sijui unaelewa.
Haikumkata.
Ilimkata baada ya kusikia na ukimwi. Maana nimemwambia vina mimba, amini kama na ujauzito.
Maskini.
Nikamwambia mimi nina ukimwi. Yaani ile katika hapo tumeshapigana vya kutosha. Edi. Yule kaka akaniachia akaenda kulala sebuleni. Lakini kaenda kulala sebuleni, ule mlango ulikuwa ufungi vizuri na komeo. Kwa hiyo ilibidi vile vitu vilivyoko mle, sijui ilikuwa ni vitu vya mama yake, mama yao sijui ashakufa.
Mm.
Ikabidi kuanzia kabati nini nisukume pale mlangoni ili nilale.
Ili asiingie. Mm.
Lakini sikulala Edi mpaka alfajiri. Kulivyokucha nikampigia yule kaka.
Mm.
Nikamwambia kuna 1 2 3 4 5 imetokea. Afu yule kaka hakuwepo.
Mm.
Akarudi jioni. Alivyorudi jioni akaniambia njoo utakuwa unalala huko. Imagine hizo ni sio hata wiki hapo, ni kama siku ngapi naweza kusema? Siku 4 fulani hivi za hapo katikati. Maana yule dada aliniambia subiri kwanza kuna kitu naweka sawa.
Mm. Mm.
Sasa yule kaka naye nimeenda kulala naye nikajua sio kulala naye, ameenda kunipeleka kwenye chumba nikajua mtu. Nimemaliza kula, nimetangulia chumbani, nimeingia kulala. Mlango ukagongwa, nafungua naingia na yeye.
Vipi?
Akafunga mlango. Nikakaa kitandani. Anapanda kitandani. Nikamwambia vipi, mbona sielewi? Akaniambia unajua mimi hapa nyumbani nimeambiwa wewe ni mpenzi wangu.
Kwa hiyo
Yaani sikiza nikwambie Edi, nilikuwa nimeshachoka. Kwanza hapo nimeshachoka. Mimi hapo nishachoka vibaya mno. Nikaanza tu kulia. Nilivyolia we, nikanyanyuka, nikafunua nguo yangu, nikamwambia mimi nina ujauzito. Hii tumbo unaweza kuona dogo lakini mimi nina ujauzito. Yule kaka akaniambia basi basi, talala chini.
mm.
Yule kaka kalala chini, mimi nikalala juu. Kesho yake nikamtafuta ndugu yangu nikamwambia mimi naomba nije, nimeshachoka kukaa hapa. Kuna 1 2 3 4 5 inaendelea.
Mm.
Akaniambia sawa, ukipanda gari, ukitaka kupanda gari utaniambia. Sasa mimi nilikuwa nishachoka.
Du.
Nikalala, nikaamka. Hapo kaela nakatumia, maana wale sio kwamba eti wanapika asubuhi, mchana, jioni.
Mm.
Hamna, natoka naenda kutafuta chips.
Mm.
Mi nikasema hivi leo nalala, asubuhi naondoka. Yaani napanda basi naenda kwa ndugu yangu. Nitawasiliana naye nikiwa kwenye gari.
Mm.
Kwa ile asubuhi nikaamka, nikachukua virago vyangu mpaka kwenye gari. Hela yenyewe ilikuwa haitoshi. Edi. Nimeshatumia hela yote, nilikuwa najua nauli kipindi hicho, sijui nauli nilikuwa najua 8,000 kwenda Arusha, sijui ilikuwa 8,000, sijui ilikuwa 10,000.
Mm.
Kama 10,000 sijui, sijaelewa.
Mm.
Lakini nimefika pale kwenye gari, hela niliyokuwa nayo mkononi ndio ilikuwa inatosha usafiri. Yaani hela mkononi ndio inatosha usafiri.
Mm. Kwa hiyo kula njiani.
Hamna kula. Nikaingia kwenye lile gari, nimekaa kuanzia asubuhi, tulifika usiku. Gari yenyewe sijui kweli inaendaje sijui. Kumbe ndani ya ile gari kuna mbaba ameniangalia akanielewa. Hapo simu yangu ilikuwa inazima chaji. Yaani ni vile visimu vidogo ambavyo vinazima.
Mm. Mm.
Mpaka nafika Arusha simu imezima. Maana yule ndugu yangu nilikuwa nampigia simu hapatikani.
Mm.
Ambaye ninaenda sasa.
Mm. Mwenyeji wako.
Ehe, mwenyeji wangu. Mpaka ninafika usiku, tumefika usiku sijui ilikuwa ni saa 2, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Nimeshuka, nikabidi nitafute kibanda cha wakala. Nimetafuta kibanda cha wakala nikachaji ile simu. Ilivyokuwa imeingia nampigia dada bado hapatikani.
Na usiku.
Usiku nikabidi nimpigie yule kaka, ingawa sikumuaga kwa kweli. Nikampigia pokei. Akili kanijia kaniambia, hebu nenda kwanza utafute sehemu uingie. Yaani kama kiloji hivi. Kwa hiyo nikaenda nikatafuta kiloji cha 10,000, nikamwambia nakulipa muda sio mrefu. Nikaweka mizigo hapo natetemeka njaa. Nikaweka mizigo nikatoka kwanza. Nikarudi hivi maeneo ya stand hivi. Sasa wakati narudi, yule baba akawa ameniona na yeye alikuwa anaenda kula.
Mm.
Akaniambia binti, nikamwambia be. Akaniambia umefikia wapi? Nikamwambia nimefikia hapo. Akaniambia sasa, ananionyesha kuna hoteli moja ilikuwa inawakawaka sana mataa. Ananionyesha mimi nimefikia pale. Pazuri kabisa, toka tu pale. Hapo unaenda wapi? Nilikuwa hata sijui napoelekea, nikamwambia vinaenda kula. Akasema twende tukale hapa hapa.
Yaani umepata mseleleko fulani.
Nikafika.
Mungu hawezi kukuacha muda wote.
Kala hawezi kukuacha.
Kweli noma sana.
Nikala, nikashiba.
Mm.
Yaani nilihakikisha nimeshiba mpaka chai ya asubuhi.
Mm.
Niliposhiba akaniambia tukimaliza hapa si tunaondoka. Nikamwambia pale nishaambia nitawapa hela yako, twende kwanza uilipe ile hela alafu ndo tuondoke.
Kalipa. Mm. Alafu ndo twende huko.
Tumemaliza kula, tukaenda mpaka kwenye roji yangu. Tulivyofika akaniambia beba mizigo tuondoke. Nikamwambia lipa kwanza.
Mm.
Akaniambia wewe beba mizigo mimi nitalipa. Nikamwambia wewe lipa kwanza, mimi ndo nitaondoka. Mimi sikujui, siwezi kukuamini. Obvious nilichokuwa nataka kufanya nilitaka alipe asepe. Yaani sikuwa hata na nguvu za kusema mimi nataka niende nikalale na mwanaume ili anisaidie.
Mm.
Yaani kwanza nilikuwa nina ganzi. Kusemeleza na kweli, afu mambo yalikuwa ni mengi. Yaani ukiniona nilikuwa kama moja.
Mm. Yaani uelewi.
Yule baba naona ni baba wa mjini, akashaelewa huyu dada tapeli, huyu binti mtoto.
Mm. Mm.
Afu alikuwa hajui kama ana ujauzito, yaani kwa huonekani.
Mm. Mm.
Yule baba akaondoka, alivyoondoka akulipa, aliona kabisa namzingua.
Hakulipa kwa hiyo. Mm.
Akaja kunigongea yule kaka akaniambia, dada mbona hela ulipi hapo, natakiwa ulipe kwanza ndio uingie, ila nimekufanyia tu favor. Nikamwambia sasa hivi nalipa. Nikampigia yule kaka akapokea, nikamuelezea 1 2 3. Akanilaumu sijamuaga 1 2 3 4.
Mm, maskini.
Yes. Akanitumia hiyo hela kamili kama ilivyo.
Mm.
Nikaenda nikatoa, nikaja nikalipa pale. Akaniambia vingoja nitawasiliana na Lei, yule dada alikuwa anaitwa Lei. Ikabidi nilale kidogo, hata nioge nilale.
Mm. Si ushalipa?
Mwenzangu kukakucha, kulivyokucha ndo Lei anapatikana.
Eh. Noma. Si.
Ananiambiaje? Sasa wewe kwa nini umeenda Arusha? Ni Babati. Inabidi upande gari urudi nyuma.
Ha.
Ni kurudi nyuma I guess.
Ah.
Ni kurudi ulikotokea. Yes. Nikamwambia mimi nilipo hapa hata nauli sina.
Narudije?
Narudije? Akaniambia Rose, mimi mbona hata na mimi hata 100 sina.
Maskini.
Wewe fanya tu namna ufike hapa. Mimi ukishafika hapa nitakupokea kutokea hapa.
Mm.
Ikabidi sasa nitafute machozi yalipo. Kwanza hata nilikuwa siyatafutia, alikuwa anapatikana.
Mm.
Nikaenda mpaka kwa yule mama ambaye ana power control pale.
Mm. Mm.
Nikafika nikaanza kulia. Nikamuelezea 1 2 3 4 5, hapa sina nauli ya kunitoa hapa kunipeleka hapa. Yule mama akanipa nauli.
Maskini.
Nikajichukua na bodaboda, nikapanda hiyo sijui ni vibasi, sijui ni vinini, nikafika mpaka Babati.
Mm.
Akanipokea ndugu yangu. Kimbembe tena kingine. Mimi nikajua ana kwake.
Na ndio maana muda wote inawezekana alikuwa hakupokelei simu kwa sababu anajua kabisa uwezo wa kukucontrol ana kukuweka sehemu.
Kumbe ana kwake.
Maskini.
Yeye mwenyewe anafanya kazi hotelini.
Mhudumu.
Ni mhudumu. Sema ana ile audacity kwa sababu anatoka na meneja. Sasa ikabidi akaniweke kwa kaka yake na kwa dadake na meneja. Kwa hiyo pale kwa dadake na meneja nikafanyika mfanyakazi ili niweze kusurvive. Mfanyakazi lakini sio anayelipwa.
Malipo yako sikukaa pale.
Na kula. Akaniambiaje, Rose, naomba uvumilie ndani ya hizi siku 3 4 mimi nitapata kwangu. Remind you, nilikwambia kuwa na ujauzito, ana mtoto pia. Na yeye mtoto wake yupo kwa mamake. Yeye na mamake sijui nielezeeje. Nimekaa pale. Sasa pale kumbe kuna mdada anakujaga anafanya kazi anaondoka. Sasa mimi sikujiongeza usionekane mzigo. Yule dada akikuta nimefanya kazi hapendi. Kwa hiyo ikabidi ayafukue maneno alikoyafukua ili tena nionekane mzigo na mbaya pale ili nifukuzwe.
Ngondo.
Nikamwambia ndugu yangu hapa tena paisha kuwa pachungu. Yaani nilikuwa kama unajua shimo la tewa.
Noma sana. We back again na Rosie. Tuliishia kwamba mfanyakazi wa ndani akaanza kuona unataka uharibu kibarua chake, mwisho wa siku akaanzisha maneno. Kwa ufupi tumalizie, ehe, iliendeleaje pale?
Ilibidi yule rafiki yangu anitafutie kazi.
Okay, ambayo ni kazi gani?
Nikapata kazi ya baa. Sio baa, pub. Kwa hiyo kwenye hiyo kazi ya pub naenda kulala na mwenye pub, yani yule dada mwenye pub unalala kwake, wewe kama mfanyakazi unalala kwake. Kwa hiyo nikaondoka pale, nikaenda nikaa nalala na kwa bosi.
Unalala kwa bosi wako wa hiyo pub.
Yes. Hiyo pub inaanza kuwa active kuanzia saa 10 mpaka alfajiri. Umeelewa eh?
Kwa hiyo muda wote kuanzia saa 10 kurudi chini unakuwa unafanya shughuli gani kipindi hicho? Ulikuwa unafanya shughuli gani?
Sasa hapo mkiingia, let's say mmeingia saa 10. Kuanzia ile saa 10 mpaka asubuhi ya saa 2 ndo mnatoka. Obvious unaenda kulala. Alafu si unajua nilikuwa na ujauzito, lazima upumzike muda mrefu. Unalala unaamka saa 8, let's say saa 9, kwa sababu unalala kwa bosi, unaamka unamfulia, unampikia, alafu mnaoga, chukua wawili, unarudi kazini. Ndio ilikuwa hivyo hivi.
Routine ilikuwa ya mfumo huo.
Yes. Sasa ikanishinda kwa sababu kulikuwa kuna baridi sana Babati. Alafu pia wakaanza kuniharass wale wateja. Alafu yeye alikuwa anajua kabisa na ujauzito, akanilazimisha niende nikalale nao.
Maskini.
Alafu vichomi vilikuwa vinaniumiza.
Vya ujauzito.
Nikampigia ndugu yangu nikamwambia siwezi tena. Hata mwezi sikumaliza, nilimaliza kama wiki 3 naenda ya 4.
Hapo na miezi mingapi mimba?
Ina miezi 7. 7, yes.
Noma sana.
Kwa hiyo ndugu yangu akaniambia njoo, akawa tayari ashapanga. Kwa hiyo nikakaa kwa yule ndugu yangu, baadaye si alikuwa na mtoto tulikuwa tunaishi naye. Akapata ujauzito wa meneja, meneja akaikataa ujauzito.
Mimba ya pili, nini mtoto wa pili anakuja.
Ikabidi atoe. Alivyomaliza tu kutoa, akanitelekezea mimi na mtoto wake. Akaenda kupata mpenzi da, akaja kupata mpenzi da. Akanidanganya kwamba amekuja kupata kazi, kumbe amekuja kupata, amemfuata mpenzi.
Kumfuata mpenzi.
Akanitelekezea mtoto.
Kwa hiyo analea mimba na mtoto.
Mtoto akaumwa, mtoto akaumwa. Mtoto alivyoumwa, nikaambiwa mimi ndo nilikuwa namtesa.
Maskini.
Karibia pale ukiwa tuna shida na mtoto, hatuna hela ya kula, hatusaidii, ila limekuja tatizo, tatizo ni mimi.
La kwako wewe.
Kwa hiyo hayo mambo yote yaliyoendelea, binti ikabidi atoke da aje. Alivyokuja kachukua mtoto wake, kachukua kila kitu kilichomo ndani, kaondoka. Hajajua mimi nitalala wapi, nitakaa wapi.
Maskini.
Kulikuwa kuna nyumba ya jirani hapa, chumba cha jirani, ana watoto watatu, mume wake mwendesha magari, kwa hiyo ikabidi niwe nalala kwenye makochi.
Maskini.
Tiketi yangu ya pale ni kufua, na alikuwa mchafu mfano hamna. Nikakaa kwenye yale maisha nikachoka. Nikaongea na mwenye nyumba nikamwambia nisaidie nauli nirudi Mwanza. Sasa akanisaidia vizuri katika kurudi Mwanza. Ile nafika getini, geti kubwa, nasikia kumbe babangu mdogo anaoa. Nikasema hapa nitafanyika nyama ya bucha. Ikabidi niteremke mpaka chini, kuna mama mmoja anaitwa Mama Neema.
Maskini.
Nikaingia, nikamkuta Neema anapika chapati. Akanikaribisha vizuri. Kwa hiyo nikajificha pale kama siku 4 siku 3.
Before hujafika nyumbani.
Yes, lakini ni hapa na pale, yani vinavyoendelea naviona. Mama Neema akaenda kusema Rose yupo kwangu 1 2 3 4 5. Baba baada ya kusikia akachukua virago vyake na mke wake wakaondoka.
Wakaacha nyumba yenu pale.
Yani baba alivyosikia kwamba nipo, akasema hataki kuniona anijui. Akachukua vitu vyake na mke wake wakaondoka, akaenda kulala hotelini, kesho yake wakaondoka.
Wakaenda wapi?
Wakarudi da.
Alikereka kabisa, hataki kuniona, alikwazika mzee. Lakini sasa baada ya pale ikabidi bibi yangu akaja kunifuata akaniambia, Tegano, si unajua tena
Mabibi bibi tu eh.
Ikabidi nirudi nyumbani pale kwa kwenda kujifungulia. Mimi kuanzia mimba mwezi wa kwanza mpaka nafikisha miezi 8 mimi sijui clinic wala vidonge wanavyokunywa wajawazito sijui vya damu mimi sijui.
Mwezi mmoja. Maskini, maskini.
Kwa hiyo pale ndio kidogo bibi yangu akaanza kunikatia katia majani majani. Lakini tu nilikuwa na afya njema, Mungu aliamua kunishikilia.
Yaani Mungu alikuwa upande wako.
Yes.
Noma sana. Noma sana. Noma sana.
Nikajifungulia pale.
Ah, mwanao anaitwa nani?
David.
David ni mtoto mmoja ambaye kazaliwa kishujaa sana.
Sana.
Hongera bana, hongera sana.
Asante. Asante.
Turudi kwenye music. Before hujaingia kwenye kiwanda cha burudani, ulikuwa unatamani kudate na nani? Au crush yako alikuwa ni nani? Yaani hata kama wanamtaka kimahusiano moja kwa moja, lakini ananivutia sana.
Usiweke hivyo kipase, lakini mimi nikiwa nikimwangalia Darasa. Darasa kuna namna hata tu asiimbe, hata afanye tu
Alikuwa anakuvutia sana.
unyama. Darasa yani alikuwa sio alikuwa mpaka leo.
Kweli?
Yes.
Sasa ungemDM, ngambia bwana mimi siwezi bila ya ukicheka tu mwenyewe siko vizuri.
Hiyo nayo. Hapana. Hapana. Hiyo nayo nisingeweza. Kwa kipindi hicho Darasa alikuwa ananivutia in every angle, lakini ukiwa unazidi kukua, unaelewa kwamba ni mziki wake ndio unakuvutia. Yes, mimi ni fan wake mpaka kesho.
Okay.
Yeah.
Na tulikosea mara ya kwanza huko tukapata mtoto. Tumekosea kwa sababu ulikuwa sio muda sahihi. Lakini tulipatia kwa sababu tumepata mtoto bora na mama sasa hivi una furaha na mtoto wako, si ndio? Sasa hivi huwezi kudate na mwanaume wa namna gani? Mwanaume wa namna hii mwenye sifa hizi siwezi hata mnifanyie nini.
Siwezi kudate na mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu.
Okay.
Ni hatari sana. Kwa sababu kukufanyia chochote au ni ajabu. Hivi unajua kuna mtu unakuta si msariji sana na si mwenda kanisani sana, lakini kuna kitu ndani yake. Anajua kabisa hiki hakipendezi. Hiki nikimfanyia mtu akivutia anaumia. Ile inatosha. Ile inatosha. Kwa sababu mi siwezi kusema nimeshawahi kupendwa kwenye mahusiano na mwanaume. Mi hata siwezi kusema nimepita kwenye mahusiano ya wanaume. Mi hata sijui kupendwa kwa wanaume. Mwanaume akikupenda inakuwaje, mi sijui.
Kwani?
Kwa sababu mi sijakutana na mwanaume akanipenda mimi kama mimi, sijawahi. Mi sijawahi.
Mara nyingi wanapendaga nini kutoka kwako?
Mara nyingi ni tamaa tu. Mwanaume tu ana tamaa zake, anataka kufulfill basi. Lakini tofauti na hapo hamna.
Koje kupata mapenzi ya mwanaume?
Mimi sijawahi kupata mapenzi ya mwanaume nikaelewa kama wenzangu ninavyoona. Nasema hey, imekaa hivi. Mimi sijui.
Au kwenye mahusiano ni mkali sana? Au uko romantic?
Hapana, hapana Edi. Sio kweli. Yaani mimi nina mapenzi mengi sana ya kugive out. Ninayo.
Au kabla mwanaume hajafikia mapenzi yako tayari kashaondoka kwenye maisha yako.
Anasepa. Unajua ilifikaga sehemu mpaka nikaa najiuliza au mimi ni tatizo. Sio tu kwenye mahusiano ya mwanaume, hata kwenye urafiki.
Wa mwanaume kwa mwanamke.
Ya urafiki wa mtoto wa kike na mtoto wa kike. Kwa sababu mimi am a giver. Unajua eh? Yaani fika sehemu unajiuliza au mimi ndo tatizo. Kwa sababu mbona kama nakuwa na watu afu watu tu wanaondoka. Yaani ni kama mtu amekuja analia akishanyamaza anasepa. Like tatizo ni nini? Engo zote. Mi sija receive love familia, haijanipa love familia kama familia. Marafiki wamenifail. Mahusiano ya mwanaume kutoka kwa mwanaume kuja kwangu mimi siyafahamu. Nakutana na wanaume ambao ni wachoyo sana. Nikisema wachoyo namaanisha nini? Yaani mimi siwezi nikawa na mwanaume eti nimekuja nyumbani kwako nisikuoshee vyombo kama nimekuta vichafu. Mimi nitaosha. Yaani siwezi eti nikasema mimi siwezi, mimi naosha. Kama kuna nguo zinatakiwa kufuliwa mimi nitafua. Nisiwe muongo kwa sababu najua kabisa this is my man. Yaani na kwanza ukiwa mchafu sasa mimi utaniegemea vipi? You understand?
Lazima umfanyie msafi.
Yes. Simbadilishi pase lakini kuna namna mtu unamweka anakaa. Lakini sasa hiyo inakuwa too much. Mtu anakuwa anataka tu zile hospitality zako lakini hakutaki wewe.
Kuliko wewe mwenyewe.
Unaelewa? Sasa najikuta mimi natumia nguvu nyingi sana kwenye urafiki, natumia nguvu.
Mm.
Maisha yangu tu yenyewe yenyewe natumia nguvu. Bado na mwanaume naye anataka anitumie akili, mwili.
Mm.
Yaani mimi nakuwa nimemalizika kabisa.
Mm. Noma sana.
Yeah, so vitu vyote nilivyopitia vya maumivu, hasa kwenye familia.
Mm.
Unajua familia inaleta sana trauma.
Mm.
Mimi naweza nikakwambia hadi siongei na familia yangu, sijui bibi, sijui shangazi. Mwaka wa 6 huu.
Noma sana. Pole.
Siongei nao.
Pole sana.
Sababu walitaka sasa kunigeuza kama mimi nimekuja duniani kwa bahati mbaya.
Wakati ni makusudi ya Mwenyezi Mungu.
Yes, yani sasa inakuwa kama ina maana mimi ndo zero kabisa, ina maana mimi sijiwezi.
Mm.
Ndio hivyo walivyotaka kufanya.
Mm.
Na ni bora tu watake kufanya hivyo kwa maneno.
Mm.
Ushirikina, mambo mengi yanaendelea.
Mm. Mm.
Alafu sasa hapo mama hayupo katikati kwenye maisha yako.
Mm.
Baba yupo lakini hayupo present. Sijui unaelewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sina hata mtu wa kumwambia chochote.
Unachotaka kuniambia tokea ulivyokosea kipindi kile haujai kuwa sawa na familia yako baba na mama mpaka leo?
Mimi mamangu hajanilea.
Mm.
Yaani mimi mama baada ya kunizaa akawa amemaliza zoezi.
Mm. Kwa hiyo ulilelewa na mama wa kambo.
Mama wa kambo nimekuja kumjua ukubwani.
Okay.
Yes, 2014.
Bibi kwa hiyo kipindi chote cha utoto ni bibi.
Nimepita kwa bibi na mashangazi na bamdogo.
Mm.
Na bamdogo wengine mpaka wananitaka kimwili.
Hapana.
You understand, Eddie? Yaani
Pole ba. Du. Hivi umefanya video ngapi? Mimi nimekuona kwenye video nyingi sana. Main ni chache kuliko zile ambazo unakuwa kama models tu eh?
mimi nimeanza kushoot video za wadada wamo hata 20.
Na kuonaga pia.
Hizo ndo nimeanza sana.
Mm.
Na Anskana nilikuwa naye.
Mm.
Mimi Anskana ndo nimeshoot naye sana.
Ah, okay. Okay.
Yeah, Anskana ndo kanipeleka mjini.
Uliingia vipi kwenye model, kwenye vixen?
Yaani unajua mimi nimeanza kwanza kuuza pombe kabla sijaingia kwenye Vixen.
Ah. Kwa maana ya hashers.
Wale ambassador, yes, ambassador wale nilikuwa chini ya Alemtura.
Okay. Eh, nakumbuka.
Nilianza kwanza Kilimanjaro hizi, then nikaingia kwa Alemtura.
Mm.
So wakati bado nipo na Alemtura, kuna mkaka alinipigia simu, I think alipewa namba na mtu kwenye hizi harakati zangu za pombe.
Mm. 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 Mm.
Alivyonipigia simu akaniambia hivi, we ni modo?
Mm.
Ai, nikajibu ndio.
Eh, ndio, mimi natafuta hela. Eh.
Akaniambia kuna kazi ya kushuti tunaenda Zanzibar.
Mm.
Jiandae 1 2 3.
Mm.
Alikuwa ni mmoja kati ya vijana wa Ansi.
Mm.
Basi ndo kazi yangu ya kwanza tukaanzia hapo.
Ndio ikaanza hapo. Okay. Video kubwa ambayo umefanya na msanii mkubwa.
Na nimefanya na Otile, amemshirikisha The Ben.
Mm. The Ben, okay.
Wa nje ndo huyo tu.
Mm.
Humu ndani The Voice, nani Jimmy Chance na Jux.
Mm. Jimmy Chancellor. Mm.
Hadi mdada mmoja alimshirikisha Zuchu, nani anaitwa wa Uganda, Diana.
Mm. Uganda. Ah, Diana, eh.
Yes.
Spice Diana.
No, sio Spice, anaitwa Diana something.
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Nikafanya tena na Otile, amemshirikisha Darasa.
Mm. Mm.
Ni nyingi kidogo. Zinafika kama
Sasa wewe crush yako ni Darasa. Siku ya video ilikuwaje?
nilijiheshimu.
Kweli ulikaza.
Nilijiheshimu sana.
Kweli.
Kujiaibisha kidogo ilikuwaga ngumu, nilijiheshimu.
Lakini kijicho upande ulikuwa unamwangalia.
Nilikuwa nasema, huyu ndio Darasa kumbe. Yeah, okay, Darasa.
Eh. Lakini vile ambavyo ulikuwa na assume ndo jinsi ambavyo ulikuwa unamuona.
Yuko vile vile. Kwanza is very humble.
Okay. Mm.
Darasa is very humble.
Okay.
Yes.
Mi mwanangu ujue. Au nimwambie.
Umwambieje?
Ah, kuna mtu anakukubali sana.
Mimi namkubali kama fan. Usiwaze mambo.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Mm. So far so good. Mwaka huu hujafanya kitu, mwaka jana hujafanya kitu.
Mwaka huu nimefanya na Hussein Machozi, alinitafuta majuzi kati.
Mm.
Aliniambia, si unajua anakaa nje.
Yeah, sure.
Aliniambia nina video yangu naomba uwepo.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikafanya, hajaitoa bado.
Okay.
Yeah.
Mm.
Mwaka jana nahisi nilifanya.
Hivi unaamini kwamba mtu akikwambia unajua kuimba? Kuna mtu ashawahi kukusifia unajua kuimba?
Ne. Wanataka niingie kwenye mfumo afu wanitelekeze.
Lakini unaamini unajua kuimba?
Mi naona tu nina sauti tunaweza tu nikaimba nisikukwaze.
Ukifanya sijui ndo karaoke ya nyimbo za watu, huwaga unaua sana. Mimi ni shabiki wako by the way, naonaga wanaposti mara unaimba, sauti naisikia kabisa. Kwa hiyo ukiondoa mimi kujua kama unajua kuimba, kuna watu wengine pia wamesha kuona unajua kuimba.
Wameshawahi kukusikia ukiimba nyimbo za watu na wameshawahi kusifia kama nilivyokusifia mimi?
Ndio.
Tunafanyia kazi vipi sasa hicho kipaji?
Hamna cha kufanyia kazi. Yaani sasa hivi watakuvuta ukiingia kwenye mfumo viewers 4 YouTube.
Unakufanaje? Unaamini wewe ni muoga sana?
Hapana, mimi sio muoga.
Kwa nini?
Mimi sio muoga, mimi na uthubutu wewe. Ha. Unajua maana ya Tegano kwanza? Jina langu la katikati lile ni jina la kilugha.
Ana. No. Mm.
Maana yake kung'ang'ania jambo.
Okay.
Yaani the way jina langu lilivyo ndo nilivyo. Yaani nikishikilia cha kwangu ni cha kwangu.
Okay. Mm.
Yes, kiwe na kiwe. Kwa msaada wa Mungu lakini.
Okay. Mm.
Yeah.
Umeshawahi sitaki tuongee kwa hisia sasa. Umeshawahi kutoa thamani ya mwili wako ili kupata kitu kutoka kwa mtu? Imeshawahi kukutokea hiyo situation? Samahani, lakini tupo kwa ajili ya kuwafunza wengine wasiweze kukosea pia.
Kutoa kitu.
Mm.
Hapa tunaongelea
Chochote kwenye karia yako au kwenye mapambano yako,
kwenye career yangu sijawahi.
kwenye maisha ya kawaida.
Kwenye maisha ya kawaida siwezi kuiweka hivyo kama ulivyoiweka, lakini naweza nikasema katika maisha kuna kubanwa.
Mm. Mm.
Yes, kuna sehemu nilikabwa nikabanwa, hata yule ambaye nilikuwa namwambia sitaki ikabidi niseme na nimekubali ili kusudi la kwangu liende.
Okay.
Ili kusudi hicho kinachonikaba kiondoke. Na mpaka nafanya hivyo, this means that ilikuwa ni muhimu.
Mm. Mm.
Kwa sababu sio kila siku nitaingiza hela au kila siku nitapata hela kwenye mishe zangu. Kuna muda nitakwama.
Mm.
Nimekwama kwenye ada ya mtoto wangu.
Mm.
Ninafanyaje kufix? Kwa sababu kwa mfano mimi Edi, nikikwama hela kula hapa, yani ndo ninalala hivyo.
Mm. Kweli?
Mimi nikikwama hela kula imeondoka. Sijui nani atakuja aniletee mboga au nini, hamna.
Mm.
Alafu nimepata mtoto muelewa vibaya mno.
Ukimwelewesha na kuelewa.
Mimi nishakukaa na mtoto wangu siku 3 tunakula mkate mfululizo usiku.
Mm. Du?
Akana niambia mama, ukipataga tunakula. Leo umekosa, sawa.
Kabisa.
Kabisa. Yaani ni ana huruma yule mtoto, mimi mwenyewe hata sifahamu. Kwa hiyo unakuta situation ikikukuta alafu unaona kama kuna solution sehemu in which unajua kabisa you're not, hauendi kumuumiza mtu.
Mm.
Hii ni kwa kuokoa kitu chako.
Mm.
Nishawahi kufanya.
Noma sana.
Yeah, nisiwe muongo.
Du. Pole sana ise.
Asante.
Du. Hii inaitwa Batani. Leo nilikuwa na Rosie, tumepiga story nyingi nyingi sana ambazo maisha, lifestyle, music, kiwanda chetu cha burudani pia. So mi naomba niseme asante kwa muda wako kututazama na kutusikiza pia. Batani Crown TV ndo sehemu pekee ambayo tunajiachia kinoma noma kwenye Batani leo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.